Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia mambo ni mazito, basi ndo hiki ambacho naenda kukusogezea kwa sasa hivi. Jamani, tunakumbuka kuna story moja hivi ambayo iliweza kutrend kweli kweli kipindi cha nyuma kwamba baada ya kusemekana kwamba Marioo bwana ni mtu ambaye alikuwa anamtaka ABYCHAMS, lakini ABYCHAMS bwana akawa amemkataa, so Marioo akaamua kumfuata Paula, so Paula yeye akawa amemkubalia. Sasa mama yake ABYCHAMS akawa ametoa voice hivi ambazo alisikika mama yake ABYCHAMS akisema kwamba Marioo mpaka leo bado anamsumbua sana ABYCHAMS. Marioo anamsumbua sana ABYCHAMS, anamtaka na text nyingi mno, meseji mbalimbali waga anamtumia ndefu mno, akilalamika, akilia, akifanyaje, licha ya kwamba Marioo yuko na Paula. Kwa hiyo mama yake ABYCHAMS akawa anasema sasa, anasema mimi nilikuwa najiuliza hivi hizi meseji ambazo kwa sababu inavyoonekana ni kwamba ABYCHAMS kila akitumia meseji na Marioo alikuwa anampelekea mama yake. Kwa hiyo mama yake sasa anasema ni mimi nilikuwa najiuliza hizi meseji ambazo Marioo anamtumia ABYCHAMS, alafu nikiingia kwenye akaunti yake Instagram nakuta anamposti Paula, anamsifia, anafanyaje. Kwa hiyo kumbe anamsifia tu unafiki. Kumbe bwana yeye roho yake inampenda mtoto wangu. Kwa akasema kwamba na kuna ile kauli ambayo alisema kwamba sisi wengine bwana watoto wetu wanajitambua lakini wengine ni takataka. Unaona bwana, so watu wakasema Paula ameitwa takataka na mama yake ABYCHAMS, lakini yeye mtoto wake anajitambua. Na Kajala Masanja tukaona pia ameingilia kati akasema wao waendelee kulea watoto wao ambao ni mabikira, kwa sababu ABYCHAMS anasemaga ni bikira, na mama yake pia alishathibitisha hilo kwamba yao si mtoto wangu ni bikira, hajawahi kuwa na mwanaume hata siku moja. Kwa hiyo Kajala Masanja akasema wao waendelee kulea watoto wao ambao ni mabikira, acha sisi tulee matakataka yetu, alafu tutakutana mbele ya safari. So kitu ambacho Mange Kimambi bwana amekileta ni kwamba ABYCHAMS pamoja na Marioo kuna uwezekano mkubwa kwamba sasa hivi mambo ya kwichikwichi yakawa yanaendelea baina yao. Unaona bwana, kuna uwezekano mkubwa mambo ya kwichikwichi yakawa yanaendelea baina yao. Unaona bwana, so wamechafua hali ya hewa. Mange Kimambi hapa baada ya kuposti hivyo, hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema si bikira huyo dada, sasa amechafuaje hali ya hewa? Kajamba au? Mwingine pia akaja akasema nachoka wakati hajawa, kwamba wakati hajawi, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema akili zako ziko sawa kweli wewe? Huyu akaja akasema da, nimecheka kwa sauti mie, kwa sababu kwamba ulitegemea atakaa nayo milele jamani hiyo bikira. Hongera ABYCHAMS kwa kuweza kumpa Marioo aitoe bikira yako. Huyu akaja akasema da, sio poa, kwa sababu kwamba kwani kachafua hali ya hewa ni lazima kingono tu jamani. Huyu akaja akasema na mama yake kuwaita watoto wa wenziwe takataka, anasema dunia itamfunza, wacha dunia imfunze. So huyu hapa anasema mama yake ABYCHAMS, mama ABYCHAMS alisema watoto wa wengine ni takataka, wa kwake ni bikira na nini, anajitambua, si mwepesi sana wa kukubalia wanaume hovyo hovyo. So huyu hapa anasema kwamba wacha dunia imfunze. Huyu akaja akasema kwa hiyo hana bikira tena. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba utafunzwa wewe kwanza dadangu mwenye wivu na wenye bikira. Anasema filter kinoma, kwamba filter kila kona, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba yani mimi kila siku nikija. Mwingine pia akaja akasema kwamba anamuonea huruma sana ise, sijui Marioo ataitwa Mr nani sasa. Yeye akaja akasema ataitwa Mr Pau Abi. Yeye akaja akasema kaa dada Mange, Abi si ni bikira huyo jamani. Huyu akaja akasema kwamba wewe au basi. Huyu akaja akasema kwamba na video yako na wewe umechafua hali ya hewa. Anasema kwamba ninamtumia Mange Kimambi DM. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, I say, anasema baby wa watu huyo kachafuaje tena hali ya hewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hisia zake ziko kwa ABYCHAMS. Anasema shikamoo mapenzi. Kimwili yuko na Paula lakini hisia zake ziko kwa ABYCHAMS. Huyu akaja akasema bora tuone meseji mama ABYCHAMS alisema lakini. Mwingine pia akaja akasema jamani, kuchafua sio lazima iwe kimapenzi, labda Wametoa ngoma nyingine tena. Yakaja akasema kwamba somebody drug. Yuko kwa drug wake. Kwa sababu kwamba kivumbi na jasho leo. Kwa sababu kwamba wi bikira yetu chonde chonde. Yakaja akasema he, anasema moja kununua mayai sasa. Yakaja akasema Mange Kimambi, unakumbuka mama ya ABYCHAMS alisema mwanae ni bikira, tuone tu jamani. Mwingine pia akaja akasema tangu lini bikira ikachafua hali ya hewa? Yakaja akasema sema woyo woyo woyo, mambo meupe kama mashu, kama tushu. Haya, wenye app tujuane. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tuliambiwa ni bikira huyo. Yakaja akasema we naye. Huyu akaja akasema kwamba du, ya nini kukojoa? Yakaja akasema si bikira huyo jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba he, Mange Kimambi unapenda umbea kuliko kula. Kwa sababu kwamba si kuna love song still trending. Yakaja akasema hii nilijua tu MARIOO atoe bikira ya watoto wa watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba bikira Abi, kwa sababu kwamba hatimaye bikira imefikiwa leo. Mwingine pia akaja akasema kweli ya. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi bora hivi nilivyo, tulizana, sio msanii, kwamba sio msanii, maana ningelikuwa nachafua hali ya hewa kila siku. So ya huyu hapa anasema bora yeye ametulizana, sio msanii na nini, kwa sababu angelikuwa anachafua hali ya hewa daily. Kila siku connection zake zingekuwa zinatoka kama ambavyo Amber Rutty zilitoka connection zake mfululizo ta, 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 ta. Noma kweli kweli. Kwa mwingine pia akaja akasema sisi tulisema na tulidai kwamba sisi tulisema na tulijua bikira haiwezi kadumu daima. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.